Unaangalia Juu Media.
Naam mzee ebana, shukrani sana mpenzi mfuatiliaji wa Juu Media. Ebana, sofa ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya michezo ambavyo tunakuja navyo ndani ya YouTube channel yetu ya Juu Media. Ebana, leo tuko na jengine, tutaangalia sofa mchezo ambao ulipigwa jana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Yanga African ambapo waliibuka magoli 2-0 dhidi ya Namungo. Lakini sofa tutakuja mchezo ambao umepigwa leo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, International Friend Match. Nazungumzia Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal, watoto wa kule Sudan. Sofa mimi naitwa Zube Presenter, lakini niko na chambuzi la kimataifa Ahmad Mziwanda. Ahmad Mziwanda, kaka, habari yako?
Miss Jambo Zube Presenter, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahmad Mziwanda, niko salama. Habari za Tanga kaka?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Habari za Dar es Salaam?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahmad Mziwanda, Dar es Salaam ni poa kabisa. Lakini wafuatiliaji wetu wa vipindi vya kimichezo kupitia ndani ya YouTube channel yetu ya Juu Media, za kwanza wanataka kufahamu mchezo ambao ulipigwa jana pale Dar es Salaam ulikuwaje na takwimu ziliendaje? Yanga African waliibuka magoli 2, lakini gumzo ambalo lipo ni beki wakati Dickson Job, kichwa ambacho alikiruka kona ambayo ilipigwa na Juma Shaban. Hebu Ahmad Mziwanda tuzungumzie kwanza beki huyu wa The Young African Dickson Job.
Zube Presenter, kongole kwa Da Young Africans kwa kufanikiwa kupata alama tatu zingine katika michezo 9 mfululizo ya ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, na wakiwa kileleni juu kabisa kwa alama 59 wakifuatiwa na mahasimu wao Simba Sports Club ambao wana alama 53 katika msimamo wa ligi, nyuma yao wakiwa Azam FC pamoja na Singida Big Stars ambao wote wana alama 43.
Lakini Ahmad Mziwanda, kama nilivyokuambia, tumzungumzie zaidi kwanza Dickson Job, beki wakati ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kwa sasa. Lakini jana kupitia kona ya Juma Shaban tulimwona aliruka bonge la heda ambalo lilimfanya kupata goli la kwanza katika msimu huu wa NBC Tanzania Premier League. Unamzungumziaje kwa kimo chake na goli ambalo alilifunga?
Zube Presenter, Dickson Job BBD Big Brain Defender. Kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukimuona akiimarika hasa katika eneo la kati ambalo amekuwa akicheza partner ile ambayo amekuwa akicheza na Yannick Bangala MVP wa msimu uliopita, lakini saa zingine amekuwa akiingia pale Ibrahim Bacca, lakini saa zingine amekuwa akicheza na Mwamnyeto, lakini mara zote Dickson Job amekuwa na ubora mkubwa katika msimu huu, na kwa kona ambayo aliweza kuunganisha mpira ule wa kona na kufunga bao la kichwa mbele ya mabeki warefu na wachezaji warefu wa timu ya Namungo. Nadhani Dickson Job tumekuwa tukimuona ni mzuri kabisa katika timing, hasa hata anapokuwa akikaba mipira ya juu pamoja na mipira ya chini. Dickson Job amekuwa mzuri katika timing na hilo ni jambo zuri na ni proud kwa sisi wa Tanzania, ukizingatia Dickson Job ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini pia Ahmad Mziwanda, kama nilivyokuambia, tukimwangalia kiwango cha Stefano Aziz Ki, Aziz ki ameonyesha kiwango kikubwa zaidi, lakini jana alipata tena goli lake la 5 na akiwa na assist 2 ndani ya msimu huu wa NBC Tanzania Premier League. Hebu Ahmad Mziwanda tumzungumzie kidogo Stefano Aziz Ki.
Zube Presenter, makosa ambayo ameyafanya golikipa Dida yamepelekea mchezaji huyu wa kimataifa kutoka kule Ouagadougou kuweza kuandika bao lake la 5 msimu huu. Msimu uliopita akicheza na ASEC Mimosas alikuwa na takwimu nzuri kabisa, ukizingatia walicheza hadi hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na hawakufanikiwa kuendelea baada ya pale, lakini Zube Presenter moto ule ameuhamishia Aziz Ki katika ligi ya Tanzania na amekuwa mchezaji hatari, mchezaji mwenye mvuto anapokuwa uwanjani. Jana tumeona tobo lile ambalo alimtia mchezaji ule wa Namungo, imekuwa ni mwendelezo wa udambu udambu ambao amekuwa anautoa katika ligi yetu, na ni vitu ambavyo vinaifanya ligi yetu kuwa na profile kubwa, ukizingatia sasa hivi ligi ya NBC Premier League katika viwango vile ambavyo vimetolewa hivi karibuni na shirikisho la takwimu na historia za mpira wa miguu duniani Ligi ya Tanzania katika ligi bora barani Afrika, basi tuko nafasi ya 5. Na hivi vyote vinachagizwa na ufundi wa wachezaji kutoka sehemu mbalimbali kona ya dunia ambao wamekuwa wakicheza katika ligi yetu na kuonyesha viwango vya hali ya juu. Zube Presenter.
Naam, shukrani sana Ahmad Mziwanda na asante sana kwa bonge la uchambuzi ambao unatoa ndani ya Juu Media. Ahmad Mziwanda, sikupi sifa sana lakini nakupongeza kwa uchambuzi na rekodi na takwimu ambazo unakuja nazo ni zenye hadhi ya viwango vya kimataifa. Ndio maana mimi napenda kukuita fundi la uchambuzi Ahmad Mziwanda ndani ya Juu Media. E bana, sofa tuachane na mchezo wa jana ambao ulipigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Yanga African dhidi ya Namungo, ambapo Yanga African walibahatika magoli 2-0, goli la kwanza likiingizwa kimiani na mchezaji Dickson Job, fundi beki wakati huyu, lakini goli la pili likifungwa na Stefano Aziz Ki. Ni mwendelezo wa Young African. Congratulations Young African, mechi 9 bila kupoteza hata moja. Tuje ndani ya uwanja wa Benjamin leo tena Simba Sports Club, miamba soka hii Tanzania wamepiga mechi ya kirafiki international friend match, Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kwako Ahmad Mziwanda.
Zube Presenter, katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kulikuwa na mchezo wa kimataifa kirafiki ambao ulikuwa ukihusisha Simba Sports Club wakiwaalika Al Hilal Omdurman ambao wamekuja Tanzania kucheza mechi za kirafiki na wamekusha cheza I think ni mechi ya tatu hii ya kirafiki wakijiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Simba walitanguliwa kufungwa mapema dakika ya 6 na kipindi cha pili Habibu Haji Kiombo aliwarejesha Simba mchezoni kwa kuwasawazishia bao hilo ambao walifungwa mapema kipindi cha kwanza.
Ahmad Mziwanda, sofa kipindi cha kwanza mwalimu aliingiza kikosi ambacho sicho ambacho anakitumia, lakini sofa kipindi cha pili alikuja kuweka kikosi ambacho ndio kile kile ambacho anakitumia, lakini baada ya kuingia Papa Osman Sako, Ahmad Mziwanda ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu, lakini hata goli lake limetokea upande wake. Ahmad Mziwanda, hebu tumzungumzie kidogo fundi huyu Papa Osman Sako, unamzungumzaje labda kiwango chake ambacho amekionyesha katika raundi ya pili katika ligi ya NBC Premier League, hususan katika mchezo wa leo, kile ambacho alikifanya?
Zube Presenter, POS, I mean Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegal, hivi karibuni amekuwa na mwendelezo mzuri. Ukiangalia hata magoli yake ambayo amekuwa akiyafunga katika michezo mbalimbali ya ligi pamoja na michezo ile ya kimataifa pamoja na michezo ya kirafiki. Nadhani Zube Presenter, POS amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini kitu kibaya leo kipindi cha pili hakuweza kuendelea na mchezo, yeye pamoja na Ismail Hamidi Sawadogo. Lakini pia katika kipindi cha kwanza wachezaji wawili wa Simba walishindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata majeraha, ni Okra na Jane Ototh Baleke ambao walitolewa mapema kipindi cha kwanza kuwapisha wachezaji wengine baada ya wao kupata majeraha katika kipindi hicho cha kwanza.
Lakini Ahmad Mziwanda, baada ya ujio wa kocha tumeona kwamba formation ya Simba Sports Club imeanza kubadilika na kila mchezaji tunaona ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Unaweza kusema ni fitness ya muda mrefu ama ni kitu gani, ama ni mbinu za kocha ama ni kujituma kwa baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Simba Sports Club?
Zube Presenter, morali pamoja na uwezo wa mwalimu, lakini pia uwezo mkubwa na vipaji walivyonavyo wachezaji wa Simba Sports Club, vyote hivyo vinachagiza timu kubadilika na kuonekana kuwa na morali. Simba sasa hivi hata ukiwaangalia ukisema kweli wanakompiti kutafuta ubingwa wa ligi msimu huu, basi unaona ni kweli. Ukiangalia mchezo ambao walicheza na Singida Big Stars na wakaibuka na ushindi wa mabao 3-1, Simba walikuwa katika peak level ya hali ya juu kabisa, ukitofautisha na michezo mingine katika msimu huu ambao wamekuwa wakiicheza sasa katika mzunguko huu wa pili wa duru hili la NBC Premier League.
Naam, asante sana Ahmad Mziwanda kwa bonge la uchambuzi ambalo umelitoa. Nadhani wafuatiliaji wa vipindi vyetu na wale wapenda soka hususan Tanzania ama nje ya Tanzania wamekufahamu ni kitu gani ambacho Ahmad Mziwanda umekizungumza. Lakini almost all the people, Ahmad Mziwanda nikwambie asante sana na wapenzi wasikilizaji, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Juu Media ili uweze kupata mengi kibao ambao tuko nao. So far nilikuwa naye Ahmad Mziwanda, mimi ni Zube Presenter. Kwa heri na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.